Asante sana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Basi nikukumbushe kwamba ukisikia sauti hii basi jua kwamba tunaenda kufahamishana mengi ambayo yanahusu teknolojia. Mapema Alhamisi hii kampuni ya OpenAI inayomiliki akili bandia ya ChatGPT imezindua application ya OpenAI ChatGPT kwa watumiaji wa iOS. Napozungumza kuhusiana na iOS, nazungumza kuhusiana na iPhone Operating System. Kuzinduliwa kwa ChatGPT app kwa vifaa vinavyotumia mfumo wa iOS kunafungua mlango mpya kwa watumiaji wake kujifunza, kufahamu na kutatua changamoto nyingi kwa urahisi kupitia vifaa vyao. Lakini kama utakuwa tayari umekwisha pakua application hii, kutokea upande wa kulia utaona ni ChatGPT 3.5 ambayo hii ni bure kuitumia, na kwa maboresho zaidi OpenAI wamefanikiwa kuweka namna mpya ya kuuliza, sio tu kwa maandishi, hata pia kwa njia ya sauti. Lakini kwa upande wa kushoto utaona ChatGPT 4 yenyewe imeboreshwa zaidi kwenye matumizi yake, lakini ili uwezeshwe kuitumia ni lazima ufanikishe kulipa kiasi cha fedha. Sasa tumekuwekea video hii hapa, kaitazame kutoka Howfinity kwa namna ambavyo unaweza ukaitumia application hii. Asante kwa kutazama video hii, usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa EastAfricaTV.